Na ongezeko la ajali za mara kwa mara zinazowahusisha wanafunzi na wale wasio na ujuzi wa kuendesha, hasa wasio na leseni. Wahudumu hao wamebuni sera wanazodai zitafaidi kukabili ajali hizo barabarani. Mwanahabari wetu Boniface Baraza anatuarifu zaidi.
Sekta ya bodaboda ni sekta mojawapo inayotegemewa sana katika ukuaji wa uchumi, hasa ikizingatiwa inatoa nafasi za ajira kwa vijana. Licha mchango wake, sekta hiyo imekuwa ikigonga vichwa vya habari kwa kuchangia ajali barabarani, kama anavyosimulia Penol Mogonji aliyelazimika kuishi na ulemavu baada ya kuhusika kwenye ajali ya pikipiki.
Mimi nilikuwa mwendesha bodaboda na katika hali ya kuendesha bodaboda hiyo nikapata accident mwaka wa 2018, na ajali hiyo nilipopata ilinifanya nikakuwa na spinal injury. Ikafanya kwamba miguu yangu sasa haiwezi kusimama, haiwezi kutembea. Kusema ukweli ni kwamba ku overspeed ndiko kuliko sababisha ajali hiyo.
Mogonji anadai anapitia wakati mgumu kukimu mahitaji ya kimsingi kwa familia yake tangu kulemazwa na ajali hiyo iliyomnyima uwezo wa kutembea tena.
Hali ya kujikimu kimaisha inakuwa ni ngumu, maana sasa kazi ile nilikuwa nategemea bodaboda na ndio nilikuwa ninajua inaweza kunilisha, maana sijapata kisomo. Sasa siwezi kujikimu kimaisha.
Baada ya kuweza kufanya research ya kutosha na tukaweza kupata ya kwamba kila siku inapatikana zaidi ya bodaboda 20 wanapata ajali, na tumeweza kuangalia kwamba jamii inaenda kupotea.
Na je, ni sababu zipi zinazochangia ongezeko la ajali zinazohusisha sekta ya bodaboda? Hii hapa kauli ya wenyekiti wa bodaboda kaunti ya Trans Nzoia.
Ukiona mwenzangu analalamika hivyo ama analia hizo, ni kwa sababu ya overspeed. Pia drugs inatusumbua, hiyo ndio inaleta hiyo changamoto mingi mingi za accident. Ulevi pia inachangia sana.
Kupitia kwa barabara, ajali zimetokea nyingi kwa sababu ya ujinga, yani careless driving.
Sekta hiyo imeafikiana kupitia kongamano la uhamasisho lililoandaliwa na shirika la Afrinov na kamanda wa trafiki kwenye kaunti hii kuwatia mbaroni vijana wasiohitimu kushiriki biashara hiyo.
Sisi kama viongozi wa boda tutahakikisha ya kwamba kama kuna mtu amenunua pikipiki na kampa mtoto underage, tutashika hiyo pikipiki na tutahakikisha amefikishwa kotini. Kwa hiyo mzazi una hatari.
Kila mara tunasikia harambee, mchango ya kusaidia yule ambaye alipata ajali ya bodaboda.
Jitihada hizo zinalenga kurejesha nidhamu kwenye sekta hiyo, kando na kupunguza ajali za mara kwa mara zinazowaacha wahusika kulemaa. Kutoka mjini Kitale kwenye kaunti ya Trans Nzoia, nikitaarifia TV47. Jina langu ni Boniface Barasa.